Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Center Zone Plus TV? Bana, ni wakati mzuri ambao tumepata nafasi ya kuweza kukutana tena. Kama kawaida yetu bana, tunakutana na washikaji mbalimbali ambao wana vipawa ama wana vipaji tofauti tofauti, na siku ya leo niko na mshikaji ambaye atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani, lakini tutafahamu vitu vingi sana kutoka kwake. Kubwa zaidi, endelea kubaki na mimi kuanzia wakati huu mpaka tamati ya kipindi hiki, na usiache kusubscribe, usiache kushare, usiache kulike, utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Na mimi naitwa Bahati Mkulia, lakini pia unaweza kuniita Director BHT, lakini nyuma kamera niko na Director Kishoti. Yes, mambo vipi mzee baba?
Eh bwana, shwari kabisa.
Uko poa kabisa?
Niko poa ndugu yangu.
Kwa majina mzee unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lil Traveler.
Ndio, Real Traveler. Hilo ndio jina uliopewa na wazazi ama ni la kiartisti au mzee?
Yeah. Hapana. Hapana, jina langu nilopewa na wazazi ni Msafiri Daniel Matenga.
Okay. Ni mzao wa Dodoma.
Ni mzao wa Dodoma, nimekulia Dodoma.
Okay. Okay. Vipi harakati za muziki pengine ulianza lini?
Harakati za mziki nimeanza seriously, nimeanza mwaka jana kujicommit kwenye mziki like kwenda studio kila siku kufanya process zote nimeanza mwaka jana Januari hivi 2025 Januari.
Yes. Okay. Okay. Before harakati za muziki pengine ulikuwa unajihusisha na vitu gani?
Before mziki ni dream ambayo ninayo tangu utotoni naweza nikasema, ila nahisi nilikuwa nakwama kuendelea kwa sababu ya nilikuwa nimejikita sana kwenye masomo.
Yes. Okay.
Kwa hiyo hata muda na kuwa financially kusukuma mambo ya mziki nilikuwa bado sijawa tayari.
Okay, pengine umemaliza nani ni chuo ama vipi?
Nimemaliza chuo.
Okay, ulikuwa unasomea kozi gani?
Nilikuwa nasomea clinical medicine
Okay.
diploma.
Wale watu wa dawa, si ndio? Ni
Ni afisa tabibu naweza nikasema hivyo kwa Kiswahili.
Okay, clinical medicine.
Ni afisa tabibu. Yeah, ni watu wa dawa ila ni nani, ni afisa tabibu naweza nikasema. Ni kozi za nani ila sio mfamasia.
Okay.
Sijui unanielewa eh?
Yes.
Au unaweza ukaita clinical officer.
Okay.
Clinical
Hivi ngoja kwanza kuna tofauti kati ya naonaga pale anaandikaga MD. MD ndo ni medical doctor.
Medical doctor.
Yes, kuna tofauti hapo.
Kuna utofauti. Medical doctor ni nani, ni daktari ambaye amesoma degree, alafu clinical officer yeye ni amesoma udaktari kwa ngazi ya diploma.
Diploma. Okay, hiyo ndo tofauti kati ya MD na
Ndo inatofautiana hapo.
Okay. Okay, mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri umeweza kusikia. Huo ni utambulisho ambao ameweza kutupatia Lil Traveler. Jamaa ni msanii wa Bongo Flava ama ni msanii wa kizazi kipya. Nishawahi kupita pita kwenye social media nikaona kazi ambazo anazifanya nikasema yes, itabidi nitafute time ya kuweza kukutana naye na tuweze kubonga mawili matatu kuhusiana na kipawa chake. Kama ambavyo ameweza kujitambulisha kwamba harakati hizi rasmi ameweza kuanza tangia mwaka jana na hivi sasa anaendelea na harakati za mziki mara baada ya kumaliza chuo cha udaktari bila shaka. So tangu ulipoanza mpaka hivi sasa pengine umesema mwaka jana, una track ngapi ambazo tayari umeshaanza kuziachia na zipo kwenye social media?
Mpaka sasa hivi nimeachia track 5 tu. Niliachia EP ambayo ina mjumuiko wa track 5 ndo mpaka sasa hivi ipo released. Hamna kazi nyingine yoyote ambayo nimeachia.
Okay, zote ni audio maana.
Zote ni audio.
Okay, tunazipata wapi?
Tunazipata kwenye digital platforms zote zote.
Zote.
Deezer, Spotify, YouTube, Boomplay, Audiomack, Spotify zote ambazo zinaweza zikafikiwa na mtu yeyote kiurahisi. Nyimbo zangu zote zinapatikana.
Okay, pengine kwa nini ukutaka pengine kujihusisha na industry ya Bongo Flava ama harakati za muziki kipindi uko chuo, pengine uliona nini hasa kwa kipindi hicho?
Kipindi nipo chuo, kwanza kabisa ni muda.
Yes.
Ile elimu inataka nani uitengee muda mwingi sana. Inataka uipe time. Kwa hiyo kukimbizana na vitu viwili kwa kipindi kile ilikuwa ni ngumu.
Yes.
Ilikuwa ni ngumu kiukweli. Kwa kingine pia nafikiri ilikuwa ni support kiuchumi nafikiri. Kwa sababu kipindi kile unakuwa unategemea hela kutoka kwa wazazi.
Yes.
Na uanze kumwambia mzazi kipindi kile kuwa nataka niwe nafanya mziki, hawezi akakuelewa.
Yes. Yes.
Ataona huyu anataka kuanza kupotea kwenye misingi yangu, si ajabu. Ila Nilikuwa nategemea nasubiri nimalize kwanza, afu ndo nitakuwa huru hata kujisupport mimi mwenyewe, kujipush mimi mwenyewe. Yeah.
Okay, pengine una ndoto zote zile za kuingia labda hasa kwenye management, hasa kwenye labels. Tanzania tuna lebo nyingi ambazo zipo tayari na kuna zingine ambazo zinafahamika na zingine hazijulikani. So lakini yote kwa yote zinalea mziki wa Bongo Flava ama zinalea wasanii ambao wapo kwenye industry ya Bongo Flava. Pengine una ndoto yote ya kulelewa kwenye management ili harakati zako za mziki ziendelee?
Kwanza mziki ndio ndoto yangu kubwa.
Yes.
Alafu kama ikitokea nimepata lebo au mtu yeyote ambaye anaweza akanisupport nika push kazi zangu za muziki ikaenda, niko tayari.
Okay.
Niko tayari for sure. Kwa hiyo inategemeana na ni lebo gani na itakuwa ina benefits zipi kwenye talanta yangu ambayo ninayo. Kama ni itakuwa sawa supportive kwa asilimia ambazo mi naona ni sawa na kazi zitaenda, tutakwama, niko tayari brother.
Okay. Tumesikia kelele nyingi hasa za wasanii ambao pengine walikuwa under label fulani fulani, then wakatoka na makelele makelele mengi. Sijui kama hilo ushawahi kulifuatilia.
Nimeshafuatilia kwa kiasi chake, nimefuatilia.
Okay, pengine unahisi labda changamoto hasa ni nini ambayo inatokea hasa kwa wasanii wanaingia kwenye lebo afu wanapokuja kutoka wanatoka katika mitafaruku ambayo wanashindwa kuelewana na mabosi wao?
Mi naona msanii kwanza kabla hajaingia kwenye lebo kuna mikataba huwa wana sign, na mikataba inajieleza kabisa kwamba utaratibu wetu ni huko 1 2 3. Mi sioni kama kuna haja ya kuachana kwa makelele wakati ulikubali mwenyewe kuingia mwanzoni.
Yes.
Kama ulikubali mwenyewe kuingia mwanzoni, alafu kwa sababu kelele nyingi mimi nakuja kuona zinakuja kwenye malipo. Sijui ni malipo ila ni kwenye malipo kati ya lebo na msanii.
Inakuwa kipengele au?
Kwenye kati ya lebo na msanii nafikiri wanakuja ku issue inakuja kuwa ngumu hapo hivi kwenye issue ya malipo. Kwa hiyo sijajua shida ni nini, ila mimi nafikiri issue nzima waga inaanzia kwenye maelewano ya mwanzoni kabisa.
Okay.
Mkielewana vizuri mwanzoni na mkataba ukiwa unajieleza, mimi sidhani kama kutakuwa na makelele kwa sababu hakutakuwa na wa kumlaumu.
Okay. Mziki wa Bongo Flava ni mziki mkubwa sana ambao kama Watanzania ni mziki ambao sisi tukisikiliza tuna enjoy, tunaburudika kuhusiana na mziki wetu Bongo. Pengine una ndoto gani hasa katika mziki huu wa Bongo Flava? Unatamani kufikia level gani hasa? Ama pia naweza nikamzungumzia pia msanii gani ambaye pengine unatamani kufanya naye kazi hasa hapa Bongo? Kulingana na level yako.
Kulingana na level yangu.
Yes.
Kwanza wasanii wengi wanafanya vizuri. Wasanii wengi wanafanya vizuri, wakubwa wengi.
Yes.
Ila kwa level yangu na kwa jinsi ninavyoliona game sasa hivi, wasanii kama Marioo.
Yes.
Marioo mimi natamani hata ningefanya naye kazi siku moja. Yaani napata shauku ile kweli ya kufanya naye kazi kwa sababu ya nani, consistency yake kwenye game na hata kazi zake anavyojitahidi kuzitoa na nani, ubora wa kazi.
Yes.
Ni nani bro, mimi namwangalia kama
role model.
Siwezi nikasema role model kabisa, ila mtu ambaye anafanya vitu issue yake kwa anajua sana. Kwa Marioo akifanya kazi na msanii yeyote unaona, yani uwepo wake unauona. Yuko moto.
Au sio?
Namkubali.
Yeah, itoshe kwamba naweza nikasema kwamba ndo mtu ambaye unamwangalia, si ndio?
Kwa kizazi chetu sana sana bro, Marioo anajitahidi, anafanya vizuri sana.
Ndio. Katika harakati zako na nini za maisha na nini, mahusiano yasha kuvuruga?
Kiasi chake. Kiasi chake.
Tupe moment ilikuwaje?
Ni kawaida, ni kawaida kipindi ambacho nahisi ni kwenye break up ndo inakuwa inavuruga sana. Pale ndo panakuwa na kipengele sana. Unajua tunakuwa tunajikaza. Tunakuwa tunajikaza, tunajifanya kama Kama hatujatikisika, ila kama hatujaumia, ila deep down inakuwa inavuruga sana, inakutoa kwenye focus, inakutoa inakuchanganya na mambo mengi ambayo ulikuwa umeyapangilia.
Hatuumii. Ndio.
Kwa hiyo inatokea.
Okay, tupe moment pengine ilikuwa kwaje? Labda unaweza kutupa moment hata moja mlivyo break up, labda pengine mahusiano yako pengine ambayo yalikuchanganya ama yalikuvuruga.
Hiyo ni kipindi nipo chuo. Kipindi nipo chuo nani nilipenda bana, kuna binti bana nilifall in love, unajua.
Ndio.
Kwa hiyo fikia kipindi inatokea, inafikia kipindi mwenzio anakuwa hayuko tayari kuendelea na wewe. Sababu zinaweza zikawa nyingi. Unaona? Kwa hiyo sasa kwenye kile kipindi mimi nilikuwa na stress nyingi sana.
Okay, wewe umejaa afu mwenzako amemaliza.
Afu mwenzangu kasha move on, unajua kashatembea. Ila ni experience ya kawaida ambayo inatukomaza pia na ni
Okay. Pengine ulivyokutana na hiyo challenge ulifanya nini kwa wakati huo? Ulivyoona sasa bebe haeleweki alafu ndo vile wewe umejaa. Ulifanya nini wakati huo? Ulilia ama ilikuwaje? Wala hizo moment zinatokeaga.
Sikuwa nalia, ila watu wangu wa karibu walikuwa wana notice nilikuwa sipo kawaida yani. Tunaweza tukawa tunaongea, tunaweza tukawa tunapiga story tunaongea afu mtu
Ukimuona.
Licha tu ya tena nisimuone, nikimuona ndo inakuwa mbaya kabisa. Ila naweza nikaa niko mbali sana kimawazo hadi tuseme, hey, wewe mbona unawaza sana? Au nilikuwa ni mtu mwepesi kukasirika sana. Nilikuwa nakuwa mwepesi kukasirika sana na mind vitu vidogo. Mpaka baadaye nikaja nika heal nikapona. Maisha mengine yakaendelea, afu kiroho safi tu tunawasiliana hata sasa hivi nini.
Mnapiga tu story kawaida.
Kawaida.
Vipi yeye hajutii kile ambacho alikifanya?
Sijui. Sijui Hajawahi kuniambia, ila ananicheki sana.
Na hajawahi kukuambia?
Ananicheki sana.
Ukute labda wewe ndio ulimkubali sana wewe.
Bana, unajua kupenda ni nani, ni mimi sijui ni involuntary naweza nikasema. Yani haijalishi wewe unamkubali kiasi gani, lakini kama mkeo ameshaingia kwenye ile mapenzi.
Yes.
Bro, mimi nilikuwa nimezama yani ile mbaya sana.
Ulikuwa umezama ile ile. Deep down.
Deep down, lakini kawaida.
Okay, sawa. Tumesikia hiyo moment ambayo umeweza kuipitia na hii najua kwamba kila mtu kwenye harakati zake, kwenye harakati zake lazima utakutana na mmoja na anakuumiza.
Kila mtu anapitia. Nani hapendi?
Hapa Bongo pengine katika wasanii ambao wa kike, wasanii wa kike hapa Bongo ambao pengine unawafuatilia, ama ni msanii gani wa kike hapa Bongo ambaye unamfuatilia na unatamani siku moja pengine ikitokea chance uweze kufanya naye kazi?
Hapa Bongo ambao nawafuatilia, wako wengi.
Yes. Ndio.
Wako wengi wanafanya vizuri, ila nikisema ni mention namfuatilia sana. Nani jamani? Namfuatilia sana. Kuna dada anaitwa Appy.
Appy, yeah.
Staki marafiki.
Appy, yeah. Unapenda nini hasa kwa Appy?
Appy napenda nani talent yake pia. Anajua sana. Afu jinsi anavyoelezea ile hisia yake kwenye muziki. Napenda, anafanya vizuri sana, anajua.
Okay. Kwa ikitokea siku moja chance ya kufanya kazi na Appy, uko ready?
Man, niko ready muda wowote.
Say.
Brother.
Okay, mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri umeweza kusikia jamaa anaitwa Real Traveler. Ya Lil Traveler, maana nimekariri hapo, ni sio R ni L. Lil Traveler jamaa ni msanii wa Bongo Flava, ni msanii wa kizazi kipya naweza kusema hivyo. So kwa wewe ambaye unatufuatilia hivi sasa, kitu cha msingi ni kuendelea kuonesha love kwenye social media zake pale ukienda ni kushow love, kufollow, kulike na kushare itakuwa ni jambo kubwa sana. Umetuambia msanii wa kike ambaye unamkubali na unatamani kufanya naye kazi kama ni Appy, na nafikiri mtazamaji wetu anatamani kusikia ladha kutoka kwa Lil Traveler. Je, una ladha gani? Una miondoko gani hasa? Na lakini pia unafikiri kutuambia ni miondoko gani ambayo unaipiga?
Okay.
Unaweza kutuambia kwanza miondoko ambayo unaifanya, lakini pia baadaye ukatupa ladha.
Nafanya mziki wa Afro soul.
Yes.
Afro soul ni aina ya muziki genre ambayo naifanya.
Yes.
Naelezea emotion na express emotion kwenye muziki.
Yes.
Na express emotion kwenye beat. So najitahidi kutoa hisia ambayo mtu yeyote ambaye anaweza akawa mahali popote inaweza ikamgusa. Na akaenjoy.
Okay. Tupe laza sasa mzee.
Okay. Wetin I say, nina amani, nina furaha, niko mezani. Wetin I say, sina madeni, sijafuba, siko gizani, na enjoy, na mpenzi ananipenda penda mning'oi, na sioni say wetin I say yo.
Yes.
Kama hivyo.
Yeah, bwana, nafikiri umeweza kusikia hicho ni kionjo cha nyimbo ama miongoni mwa nyimbo za Lil Traveler. Yes, nafikiri utakuwa umeweza kuenjoy, lakini pia kubwa zaidi ni kwenda kushow love kwenye social media zake, hasa pale Instagram, YouTube, nafikiri kote upo, YouTube, Instagram, yes.
TikTok, Facebook.
Yes. Yeah. So nafikiri umeweza kusikia hapo Facebook pale, TikTok, Instagram, YouTube anapatikana kama Lil Traveler. Ukienda pale una subscribe, una follow, una like, una share, utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Pengine una lipi la kuzungumza kama ushauri hasa kwa wasanii wachanga ambao hivi sasa pengine wanapambana kuonyesha vipawa vyao, hasa ni lipi ambalo unaweza ukalizungumza ikiwa nawe pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanapambana kuendelea kukua?
Kwa wasanii wenzangu wachanga ambao wanapambana kwa ajili ya kukuza mziki na kukua kimziki, nawaambia kitu kimoja, wasifocus kwenye vikwazo, wafocus kwenye maendeleo zaidi. Wafocus kwenye kupeleka mziki, wasifocus sana kwenye vikwazo, kwa sababu vikwazo, ukifocus sana kwenye vikwazo, issue nyingine hazitaenda. Ni mziki wako utashindwa kwenda. Vikwazo vipo na ni sehemu ya maisha, hata na kwenye maisha mengine. Kwa hiyo tu focus kwenye kupush mziki, tupush mziki, tufanye kazi.
Yes.
Tufanye kazi, mziki uende. Alafu vikwazo vipo tu. Vikwazo vipo tu, ni sehemu ya maisha. Hivyo.
Yes, bwana, nafikiri umeweza kusikia kile ambacho ameweza kukizungumza Lil Traveler. Kikubwa zaidi anakuambia kwamba usifocus kwenye matatizo, yeah, kwenye challenges. So chukulia kama ni advantage, so ili uweze kuendeleza kukuza kipawa chako. Bwana, mimi naitwa Bahati Mkulia ama unaweza kaniita Director BHT, lakini nyuma kamera niko na Director Kishoti ama unaweza kumuita Geoffrey. Mpaka wakati mwingine, bye bye.